Let's give it up. Shake your body, yeah. Show me the way can go. Shake your body, yeah. Show me the way. Shake your body, yeah. Oh, show me. Shake your body, yeah. Show me the way. Shake your body, yeah. Shake your body, yeah. Everybody sing. Kana bongi zelayo. Bobo tika tinga muzika, yeah. Kana bongi zelayo. Bobo tika tinga muzika, yeah. Are you guys having a good time tonight? Yo, Seven, we got more hits, man. No more talk. Drop that thing again. Another one. Hold on. Hold on. Hold on. Let's take it again. Are you ready? Sax, are you ready? Bass guitar, can I give you a twist? Can I give you pineapple twist? Back vocals, nataka mlainishe koo kidogo. Okay, let's take it again. Bendy, you ready? Let's go, Robbie. Yeah, yeah, yeah. Umeniganda mawazoni. Yeah, yeah. No, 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 no. Umeniganda mawazoni. Yeah. Oh, oh. Chopa. See. Hello.
Na kwenye maisha wanasema kwamba kila mtu anakuwa na njia zake ambazo anapitia, na stori moja ambayo leo nataka nikusanue ni kuhusiana na msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri, lakini pia anazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Anafahamika kama Harmonize Konde Boy, ama unaweza kumuita Jeshi, ama unaweza kumuita Tembo kama mwenyewe ambavyo anajiita. Sasa kuna story ambayo Harmonize siku ya jana alikuwa akisimulia na watu wengi wameshangazwa na kujiuliza kwamba Harmonize kumbe amepitia vigumu vingi na hadi pale ambapo amefikia basi anahitaji kupongezwa, lakini pia anaonekana kabisa ni moja ya watu ambao wanazidi kupambana, kwa sababu historia ambayo ameweza kuisimulia siku ya jana, tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana aliweza kufanya session fulani hivi ya kuwaburudisha wale mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport kila siku, na aliweza kuperform takribani nyimbo 10 ambazo zipo kwenye albamu yake AfroEast. Ni moja ya albamu ambayo sasa hivi inafanya vizuri, tunafahamu hilo. Lakini pia kitu pekee ambacho kimeweza kumfanya Harmonize aweze kufanya hiyo session ni kwamba albamu yake ina nyimbo 18, lakini katika zile 18 kuna nyimbo 10 ambazo zinafanya vizuri na zinazidi kutrendi Afrika mzima. Kitu kikubwa ambacho Harmonize ameweza kukitimiza, kwa sababu ni moja ya albamu ambayo sasa hivi Afrika mzima inafanya vizuri. Sasa siku jana Harmonize aliulizwa swali ni changamoto gani ambayo anaikumbuka sana. Sasa akasema kwamba miaka miwili ambayo imepita aliweza kwenda kwenye hoteli fulani ambayo hakuweza kuitaja jina, akasema kwamba akaweza kwenda pale akaomba kwenda kushutia video, na akaweza kuambiwa kwamba wanahitaji milioni 5 ambazo zitamfanya aweze kuruhusiwa kufanya video maeneo yale. Sasa Harmonize akalia sana na akaweza kutoa laki 3 ambazo alimkabidhi mlinzi huyu ambaye anafahamika kama Hadamu, na akaweza kumkabidhi na akaruhusiwa kwamba kesho yake mida ya saa 12 aweze kwenda kushutia video hiyo. Sasa Harmonize mambo yakawa mengi na hakuweza kufanikiwa kwenda tena, lakini baada ya hapo Harmonize akaachana na ile hoteli tena akaenda kufanya video upande mwingine ambao halifahamu mwenyewe. Miaka mingi ikapita, Harmonize juzi akaweza kukutana na yule mshikaji ambaye alikuwa ni mlinzi kwenye ile hoteli, na kwa upande wake Harmonize hakuweza kumfahamu, lakini yule jamaa kwa sababu Harmonize ni star na mtu maarufu aliweza kumfahamu Harmonize, lakini Harmonize hakuweza kumfahamu yule mshikaji, na of course walipiga story kidogo kwa sababu yeye ni shabiki wa Harmonize, na pale aliweza kupiga naye story ila kumkumbusha kile ambacho aliweza kufanyiwa ama zile laki 3 ambazo aliweza kupewa. Sasa moja ya Mtangazaji kutoka EFM ndo mtu pekee ambaye alikuwa anaijua hiyo story, na jana Harmonize akajaribu kumuuliza kwamba je, ulifuata ile 300,000 ambayo ulitoa kwenye ile hoteli? Harmonize akasema kwamba hakuifuata ile 300,000 kwa sababu aliona usumbufu mwingi na akaona kwamba ni kitu ambacho kilipangwa na Mwenyezi Mungu kwamba itokee vile. Kwa hiyo yeye kwa upande wake hakuichukua ile pesa na hana mpango kabisa wa kuifuatilia. Kwa hiyo ni story ambayo Harmonize alijaribu kushare na mashabiki zake kwamba kuna changamoto nyingi ambazo amewahi kuzipitia, kwa sababu katika hiyo 300,000 ambayo aliweza kuiacha yeye kwa upande wake hakuiwaza tena, lakini pia kwa upande wake akisema kwamba hana shida na yule jamaa ambaye aliweza kuichukua ile 300,000, lakini pia hata siku ambaye alikutana naye hakufahamu kwamba ndio yule mshikaji ambaye aliweza kumkabidhi ile 300,000. Lakini kwa upande wake alisema kwamba kitu kinakuja na sababu zake. Kwa hiyo anaamini kabisa ile ni sababu ambayo Harmonize ilimfanya hawezi kuendelea kufanya vizuri. Hadi leo tunaona anaweza kujiongoza mwenyewe, lakini pia ana rebo yake Konde Gang, lakini pia ameweza kufanikiwa kutoa albamu yake ambayo sasa hivi albamu yake imeweza kuwa gunzo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Afrika mzima imekuwa ni namba 1 na albamu ambayo imetoa takriban nyimbo 10 ambazo zinazidi kutrend. Ni kitu kikubwa. Of course tumeona albamu nyingi za wasanii wengi amekuwa akizitoa hapa katikati, lakini hazifanyi vizuri. Lakini kwa upande wa Harmonize amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wameweza kuvunja rekodi kwamba albamu yake inasikilizwa sana. Lakini pia tukizungumzia hata albamu ya Diamond Platnumz, sio kwa ubaya tunazungumzia, lakini tunazungumzia tu kwa ukweli, kuweka sawa kila kitu kwamba kuonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize anazidi kupiga hatua, lakini pia kuitangaza nchi yetu kimataifa, kwa sababu albamu ya Diamond Platnumz haikuweza kuingia hata 10 bora kwa Afrika. Kwa hiyo tunaona ni kitu kikubwa ambacho Harmonize ameweza kukifanya, na tukizungumzia kwenye albamu hapa Tanzania, ndo albamu ya kwanza kufanya vizuri na haijawahi kutokea kabisa. Huo ndo ukweli, lakini pia ndo moja ya albamu ambazo ziliweza kuzinduliwa kwa ukubwa sana na kuzinduliwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Harmonize ameleta utofauti, lakini pia kuwaaminisha wasanii wenzake kwamba kutoa albamu bwana inawezekana na ikafanya vizuri zaidi, kwa sababu wasanii wa hapa Tanzania wamekuwa wakiamini kabisa kwamba kutoa albamu ni kuharibu nyimbo, kwamba unaweza ukaachia albamu lakini haiwezi kufanya vizuri kama vile ambavyo unaweza kuachia nyimbo moja. Kwa hiyo katika album kwa mfano Harmonize ameweza kuachia nyimbo 18, basi nyimbo moja tu ambayo ingefanya vizuri. Kwa hiyo lakini kwa upande wa Harmonize natajwa kwamba albamu yake AfroEast ni moja ya albamu ambayo inafanya vizuri na ni moja ya albamu ambayo ukisikiliza nyimbo moja unatamani kuendelea au pitishi nyimbo hata moja. Kwa hiyo nyimbo zote ambazo zimejumlishwa kwenye ile albamu ya AfroEast basi zote ni nzuri. So hiyo ndio story ambayo kwa siku ya leo nimeamua kukuletea ili kukusanua kitu chochote ambacho kinazidi kutrend, basi unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea. Lakini pia endelea kutuachia comment yako kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend. Lakini pia kutufollow kule Instagram, tutumie jina moja tu ambalo ni Shingo TV, itakuwa poa sana.